Morara, thank you for giving me the mic. Mimi niko na shida kadhaa na wewe na I want to agree with you, at the same time I want to disagree with you because of hii nini umekuja naye leo. Kila mtu alikuwa ameset mood yake ni Uhuru, sorry, ni Uhurupark, yeah? Kila mtu alikuwa ameset mood ni kuenda kuhonor our hero who lost their lives during maandamano. So kukuja na hii nini ya fagia, kufagia, it kinda inakaa tofauti na kitu yenye watu walikuwa wameset kwa their hearts na kwa their mind. Okay, kitu ingine ni kuhusu protest. Wewe unasema tungoje mpaka tupate momentum. Saa hii momentum iko tu juu, like kila mtu anangojea ni nini itawatrigger so that turudi kwa street. Kitu yenye mi naweza sema kuhusu maandamano, Morara, wewe unasema tungoje momentum. Wakati tunangoja momentum, juzi tunaona Ketraco imeshachukua nini ya stima, Adani imechukua Ketraco. Tukiendelea kungoja momentum, Adani nimesikia iko ina finalize hiyo deal yao. In the next few days tutaona SHA na SHI ina go through. So tukiendelea kungoja momentum, hawa wangoji momentum, hawa wana wewe ukiona kila kitu yao saa hii inaendelea kuwa successful. They wanted to impeach Gachagua at the same time, wako na mtu wenye wanataka kureplace naye Gachagua. Gachagua akitoka wako na already, si ati wanaenda kudiscuss. This is something yenye huyu anatoka kama huyu ameingia. Sisi tukiendelea kusema tunangoja momentum of which hatujui nyinyi kama leaders wetu, kwa sababu mi nawatreat nyinyi wote kama leaders wetu. Mimi sikutegemea wewe peke yako, of which nakufollow sana. Kila kitu, hakuna tweet hata moja na miss, and I support you kila siku when you unaitisha our contribution, mimi ukuwa the first person. But kitu yenye mimi I honor you kama leader wetu, Eric Omondi anafanya part yake venye wewe ulisema Crazy Kennar inject kivyake, wewe inject kivyako, Eric Omondi inject kivyake. But kama nyinyi wenye mko on the top, on the front line, msipotuunganisha sisi, mseme okay, sisi kama front learners like tushikane to decide on this thing. It is late. Tunaendelea sahii kuna vitu yenye ziko in order. Ruto anajua nikimalizana na maneno ya deputy president, hao watu wakiendelea kukaa hivi, sisi tunaendelea kufanya vitu yetu. Wanajua tukimalizana na Ketraco tunaingia Adani. The moment tumemalizana na Adani tunaingia kufinalize SHI and SHA, na ikishaenda hivyo wanaenda maneno ya agriculture. Sisi tukiendelea kungoja ati momentum, hawa vitu yao inaenda through. I don't know kama hiyo ni plan yako, mimi sijui, but in a way today nimekuwa disappointed. Mi nafanya night shift, nilikuwa nalala mchana, so when I wake up to that tweet my heart ilikufa kabisa. Morara, I want to, mimi lazima tu niseme nimekuwa somehow disappointed, but sijakufa moyo. I know the movement is still on and I'm still waiting for you to make changes, please. Hiyo kusema fagia, it kinda ina hurt wase, kwa sababu we ungesema hata tunaenda kuhonor our heroes in different country which is not Nairobi. Wewe unasema huwezi enda event yenye hujaalikwa, of which I concur with you in that. Yeah, kitu ili happen Bomas ili ni heartbreak pia, and ingekuwa mimi ni wewe pia ningekuwa na different thought about that. But kitu yenye mimi ningeweza sema, wewe ungetumia honoring our hero in different city or in different county, hiyo ingekuwa somehow ingekuwa better. But kusema you're going to fagia, people are taking it in a different way. So I want to thank you kwa kuendelea kushikilia, kwa kuendelea kutuonyesha that haununuliwi. That one I support you 100%, but please next time wakati unafikiria kunini, at least go with the mood yenye watu wako naye. Kwa hiyo remarks yote, Thank you so much and niko hapa kusikia pia yenye watu watasema. Thank you, Morara.
All right, Brian. So I have a small question for you, Brian.
Okay.
Will you be at Uhurupark?
Yeah, personally I'll be at Uhurupark. In fact, mimi nimeomba because
All right. I have a small question for you.
Okay.
Do you know who has funded Uhurupark?
I don't know.
So you are just attending.
Okay, mimi naweza sema reason why I'm attending at Uhurupark is mimi naenda because of those guys wenye wali lost their life. That is what is taking me there. Na mimi sijasema kwa ubaya like wewe usiende. Kama ingekuwa mimi tungeenda kama wewe, obviously wewe ungeweza sema let me pass by. You know? You pass by then you go.
All right. I have another question for you, Brian.
Okay.
We have an impeachment motion ongoing, isn't it?
Yeah, that's true.
Leo hakukuwa na maandamano, but tuliona the number of police in town, eh?
Yeah, so
This impeachment motion, it has many aspects to it because it also has a tribal undertoning to it. Kuna venye watu wa Mount Kenya, some those who are tribal or those who are tribally inclined, eh? Sisemi kila mtu, nasema wale ambao wanaamini kwamba Gachagua anapigwa juu ni mtu wao, they are feeling pain at this moment, isn't it?
It's true.
So if Gachagua's impeachment is happening and he will be impeached tomorrow on Thursday, and a new deputy president will be passed by parliament on Friday because they'll be in a hurry before Gachagua goes to court, what do you expect the mood of the country to be during the weekend?
Mimi kitu yenye mimi naweza fikiria actually, kila kitu saa hii people wako na hasira na kila kitu. Kuna watu wanakufa hospitali because of hii change of NHIF to SHA and SHA. So me, I think mood iko mixed up. Kila kitu iko mixed up now. Sahii ukipatana na mtu tao umuulize what do you think, hata umuulize tu wewe unafikiria nini, kuna mwenye atakuongelea mi nasema Morara, kuna mwingine atasema wanaongelea DP, kuna mwingine ataongelea venye Adani inaenda. Like mood iko mixed up. So wakati if tuseme after they impeach Gachagua, kuna wenye wataenda hapo because of Ruto ameimpeach Gachagua. Kuna wenye wataenda hapo watasema Ruto anauza Adani, I mean airport. Kuna wenye wataenda hapo waseme mtu wetu amekufa because of this and this. Kuna wenye wataenda hapo kwa sababu wanataka haki yao kulingana na venye kila mtu ako na issue yake, sikatai. So I think pia in a way inaweza kuwa vizuri kwa sababu ile kitu tunangoja itrigger maandamano, it can be this one, because hata ukiona hawa watu wa Mount Kenya pia wao they are waiting for this moment. Sisi we are waiting for it because sisi tukiendelea kujipanga, hao already wako na mpango, na unajua kila kitu ni kujipanga. Tukiendelea kujipanga bila kukuwa na focus, hao wako na focus ya penye wanaenda.
All right, Brian, let me ask you another question.
Okay.
During the Gen Z demonstrations, people are saying Ruto must go. Most of the people are saying Ruto must go, isn't it?
It's true.
And they were saying Ruto must go. Did they have a plan on who must come?
No.
Do you know that that is very dangerous?
It's true and I think pia mimi wakati hiyo wakati ya Ruto must go, hiyo wakati ya demonstration, somehow nilikuwa na uoga. Nilikuwa najiuliza nini ita happen next, but saizi since you came, sahii kitu yenye tunajua kitu inaweza happen ni nini, kwa sababu we uko, you can give us direction. Mimi I believe you as my leader, I follow you. So saa hii na hiyo time ni different, mi naiona very different. Hata ile wakati walisema sasa don't march to State House, mimi sikuenda. I did not march kwa sababu nilikuwa najua anything can happen hiyo time. Mimi niliretreat, but now sahii tuko na enough reason ya kuenda kwa sababu tunajua we have those people wenye they can take power. Kama sahii tuko na Inject Party, tunaweza sema after maybe tuseme for example tuamue sahii tuende maandamano after impeachment, Hatutakuwa na deputy president mwenye ata take over after Uhuru amenini, I mean after Ruto ametoka. Tukisema Ruto must go, hatutakuwa na deputy mwenye ata take over. Tuseme Wetangula ndiye atakalia hiyo kiti for 60 days mpaka next maandamano, I mean mpaka next election. So kitu yenye mi naweza sema saa hii tuko na plan more than ile time ya Gen Z demonstration. Hello?
All right. I have another question for you, Brian, because the questions I'm asking you will help many people understand some of the things that we have not yet figured out.
Okay.
The other question that I would like to ask you, I'm hearing my echo. I don't know what's happening. Ngoja let me find out the problem. All right, so I'm here. Now, the other question I wanted to ask you is this. I do agree that the young population in Kenya have the momentum to go to the streets. I don't disagree. We have the momentum. However, I like the young people to know that we also need the Gen Xs and the millennials. And sometimes when you want to do something successfully, you must think it to the end. For example, do you have the numbers? Brian, let me ask you a question. If today we met, let's say at Uhurupark or in the CBD, just today or kesho tu, do you believe that mahali mambo imefika in Kenya, we have the momentum and the numbers to march to State House and successfully force the government to resign? Do you believe that we have that momentum?
For now I can say hatuna. That is why nilikuwa hapo mbeleni nilikuwa nimeongelea nikasema you people wenye mko kwa frontline muungane, you give us direction, mweke hii momentum i grow kabisa. Yani kila tuseme time fulani nyinyi muamue wenye mko frontline, cause sahi kuna watu wengi wenye tunawasikiza, tunasikia Eric Omondi, tunakusikia, tunasikia Boniface Mwangi, tunasikia Hanifa, tuko na watu wengi wenye tunawasikia, and that is why mi nilikuwa nasema kama nyinyi wenye mko mbele mungepanga. Yes, tukisema kesho for sure hatuna, kwa sababu hata mi sijui watu wangapi watakuwa Uhurupark. I don't want to lie about that, but mimi kitu naweza sema nyinyi sahi wewe ukisema, Hanifa aseme, Eric Omondi aseme, mtu mwingine aseme, kila mtu sasa atakuwa anaona at least the youth, the Gen X, the Gen Zs, the millennials, at least wanaongea na voice moja. So tukiona kila mtu mwenye ako kwa frontline anaongea about the same thing, at least tutaona yeah, maandamano season 2 is back. Well, mnataka ni
All right, Brian, let me ask you another question, Brian.
Okay.
Do you believe that everybody who is in the front line wishes Kenya the best? Are you also worried that there could be people who are in the front line and they oppose the government to earn our trust because they have another motive? Do you trust everyone just because they oppose the government?
Of course si kila mtu ana mean well, but mimi najua kitu moja. Tuseme let's use example yako. Kama wewe sahi kweli uko kwa, tuseme unataka, uko hapo kwa sababu yako kibinafsi, ama labda una support government but uko hapa kuchochea watu. Mimi naweza sema hiyo kuchochea watu ndio sisi tunataka, kwa sababu wewe unafikiria maybe una work for the government, but hiyo kutuchochea sisi, tukishaingia street na tukatalie street, mambo yako hatutasikia tena. Sisi wakati utasema oh, let's retreat, watu hawatakusikia tena mpaka ile kitu yenye ulikuwa unauza mbeleni imesikika.
All All right, Brian, let me ask one last question.
Okay.
Now, this question needs me to give you a bit of an explanation so that you are able to answer that question.
Okay.
Now, on the Mashujaa Day, we will be having a bitter impeached deputy president with some tribal people who still believe in tribalism behind him and with some criminal elements with billions of money.
Sure.
Then we will be having a new deputy president who is trying to prove himself that he is worth the job. Then we have a president who has lost